Kwa leo tumekuwa na tukio la usaili watu kwa ajili ya watu wa ulinzi wa msitu, hasa kipindi hiki cha moto. Changamoto kubwa ya misitu kwa ujumla ni moto. Sasa unapoelekea kipindi cha kiangazi ambapo hasa ni kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wakati mwingine mwezi wa 10, ni kipindi ambacho kwa ukanda huu hasa upande huu wa shamba la miti Silayo, ukanda huu wa ziwa, ni kipindi cha jua kali. Na ili kujihami sasa na changamoto hiyo, tunakuwa na kuajiri watu wanaozunguka, jamii inayozunguka shamba hili, kwa sababu msitu ni wa jamii. Kwa hiyo jamii inayozunguka shamba hili tunakuwa na fursa za ajira kwa ajili ya ulinzi wa msitu. Na kwa leo tumekuwa na jumla ya watahiniwa 127, na kati ya hao usaili unaanza kwa hatua ya kwanza. Tayari taratibu zinaendelea kwa kushirikisha vyombo mbalimbali vya kamati ya ulinzi na usalama, wakiwepo ofisi ya usalama TAKUKURU, ofisi ya jeshi la akiba ya wilaya, vyombo vya habari na mamlaka mbalimbali, watu wa afya kwa ajili ya kupima afya za watahiniwa. Na zoezi hili limeshaanza mapema na zoezi linaendelea. Na zoezi hili tunalifanya kwa sababu nimesema changamoto kubwa ya misitu ni moto, na tunashirikisha jamii ili waweze kulinda msitu huu. Zoezi la ulinzi wa msitu ni zoezi ambalo linahitaji mtu ambaye yuko imara kiafya, physically fit, kwa sababu unapokwenda mfano let's say moto ukitokea, mtu anaenda kuzima, kunahitaji ambaye kiafya yuko vizuri. Bila kuwa vizuri, kuna matukio, mfano kuna moshi, kuna matukio mbalimbali ambayo wakati mwingine akikukabili kama afya yako haiko vizuri na huna mbinu za kupambana na moto, huwezi unaweza ukapata changamoto pia wewe mwenyewe. Matukio ya moto yanasababishwa bila shaka ni binadamu, hilo liko wazi, kwa sababu kipindi hiki watu wako tofauti tofauti. Kuna watu unakuta wanavuna asali kipindi cha kiangazi, na kipindi hiki cha mwezi wa 7 ndio wengi unakuta wanalina asali. Lakini pia tunaenda kipindi fulani, tukisogea kipindi cha karibia na mvua, kuna wananchi unakuta wanaandaa mashamba. Kwa hiyo tunapokuwa tuna kipindi hiki lazima kuna matukio hayo yanasababishwa na shughuli mbalimbali za kibinadamu. Kwa hiyo tunapokuwa tumeajiri watu hawa sio kwa ajili ya kuzima moto. Yaani naomba ieleweke kwamba hatuajiri watu hawa kwa ajili ya kuzima moto, ni kwa ajili ya ulinzi wa msitu. Ni pamoja waendelee kutoa elimu kwa wananchi wanaozunguka, kutoa elimu kwa wakulima wanaolima kule, kutoa elimu kwa watu ambao wanavuna asali na mambo mengi kwa ujumla. Lengo lao sio kuzima moto. Sisi hatutaki moto utokee. Tunajihami kwa ajili ya matukio, ni kulinda msitu kwa ujumla, sio kuzima moto.
Mnatarajia kupata vijana wangapi?
Kwa leo tunatarajia kupata vijana 80 ambao watafanya kazi kwa awamu mbili. Tunaweza kuona kwa sababu kushirikisha jamii na kila mtu aone msitu ni wa kwake. Nafasi zilizopo ni 40. Kwa hiyo wanagawanya, wanafanya kazi ya miezi miwili, baada hapo tena watakuja awamu nyingine watafanya ulinzi huo tena kwa miezi miwili. Na hawa watu ni tumesema ni wanatoka kwenye jamii ambayo inatuzunguka na inazunguka msitu.
Unachotakiwa kuandaa mwili ili kuweza kukabiliana na kazi ambayo mnaenda kuifanya. Tumewaita hapa leo hii kwa ajili ya kufanya interview ya kuandaa kupata jeshi la dharura ambalo litakwenda kutusaidia katika ulinzi wa msitu wetu. Hatuko salama. Hatuko salama kwa sababu kuna watu wana mawazo yao ambao wanayajua wao wenyewe, aidha kufanya hivyo au tabia zinawapelekea kufanya hivyo au changamoto za kiuchumi zinaweza kuwapelekea kufanya hivyo na kuleta hujuma katika msitu wetu wa Silayo. Kwa hiyo serikali imeona ni vyema tuweze kuongeza nguvu kazi kupitia wazawa ili kutusaidia katika ulinzi wa msitu wetu na hatimaye msitu wetu uwe salama, tufikie malengo tuliyoyakusudia. Kwa hiyo tumewaita hapa ili leo hii tuweze kufanya interview na wale ambao wataweza kufuzu na kuona wanatufaa, basi tutawaingiza kuweza kupata Msaada wao, ushirikiano wao katika kulinda msitu wetu kwa pamoja, ili msitu huu uweze kuwa salama.
Mmejiandaa kisawasawa? Najua wengine tuko hapa kwa ajili ya kutafuta ajira, lakini usiwe hapa kwa ajili ya kutafuta ajira tu, uwe hapa pia kwa ajili ya uzalendo. Tunachoenda kukilinda ni mali ya taifa letu, yani ni rasilimali ya nchi yetu. Kwa hiyo usiwe kwa ajili unaenda kufanya kazi tu ili upate mshahara, hapana. Kuwa na ule uzalendo kabisa kutoka moyoni. Ndio maana tumewachukua watu ambao mnazunguka katika ili eneo ili muwe na uchungu na eneo letu. Sisi tunahusika na mambo ya uraia. Sasa tunavyoenda kufanya huko, kuna watu watakuja wanajiingiza huko ambao sio raia wa Tanzania, na sisi hatutaki kuajiri watu ambao sio raia wa Tanzania. Fursa tunataka tuitoe kwa raia wa Tanzania, alinde rasilimali zetu wenyewe. Kwa hiyo tutakapokuwa tunafanya usaili, kama wewe sio raia, tutakuondoa kwa sababu hautakuwa na uchungu wa kile kitu cha kwetu. Kwa hiyo naomba tunapoenda kufanya usaili tutaangalia pia mambo ya kuhusu uraia, na tunapoenda, utakapopata ajira kafanye kazi kwa uchungu kulinda rasilimali zetu.